Kuna vitu ambavyo unaweza kujiuliza kwa sababu hata Nabii Yesu Kristo mwana wa Mungu naye pia alikuwa na mama ambaye ni Maria. Na ukitaka kumjua mama wa Prophet Nabii Amirado, niko naye hapa. Jambo jambo vipi?
Jambo sana baba. Mie huyu niko hapa baba yangu.
Ndio, kwanza tunashukuru kwa kutuzalia nabii.
Ndiyo, kama niliwasalia nabii haiko kutaka kwangu, ni Mungu alipenda vile baba.
Ni Mungu alipenda. Na unajisikia kwanza kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa kujina yangu ya kusaliwa naitwa Chongo Kisa. Lakini jina ya kutoka mbinguni wananiita Mama Mzazi Bora.
Mama mzazi bora. Kumzaa nabii ambaye anajulikana dunia nzima, unajisikia vipi?
Kumuzaa kama banamsifia dunia nzima ni vile banapaswa musifia juu na mie kiumbe nilipewakacho na Mungu, haiko kutaka yangu. Mie wakati nilitembea kabisa, niko na dada yangu, niko na miaka 15, asubuhi ananambia wende kumai, tunataka enda Ukanda, wende kumai, beketi wende shote mai, tunawe tuendelee na safari. Ni Saki sasa tuko Saki, tunatoka kwetu Walikale. Mimi niko Munyanga wa Walikale, lakini mwingine yetu ni Kivua, Ihana.
Kibua.
Njo pale nikakamata mbeketi, mimi nasema naenda kumai. Tuko pale Saki tunakaribia kufika Ngoma. Nende kumai asubuhi, juu tulilala pale Saki, walisema msiingie na mtokari kule Ngoma usiku hamutaingia, basoda batabarudisha nyuma juu habaingiake mumungini mkuu usiku. Tukalala pale Saki. Asubuhi sasa nani dada akasema kamata mbeketi shote mai tunawe tuendelee na safari. Mbo nikakamata mbeketi. Mimi nataka enda kumai, mai ya ile mwingine ya Saki iko katikati ya mwingine. Manyumba ngambo, manyumba ngambo, mimi niko na mbeketi niko naenda kumai. Nikaangalia juu kunatokea kitu kinakuya mu mawingu. Nikaokopa nikashimama. Sasa nilishimamaka hivi nikaona mtu iko ndani ya mawingu. Sasa nilionaka ni mtu, nikapika makoti. Sasa nilipikaka makoti nikaona mtu anatua mbele yangu. Mtu kutua mbele yangu akasema, mama usiokope. Nimezunguka dunia nzima mama, niko nakutafuta. Leo hii mimi nakupata mama yangu, na usiokope. Sasa nikaona ule mtu mwenyeko anasema na mie, hapa kumkuru kuna tobolewa na hapa kuna tobolewa. Samiri zangu sikanikamata juu niko Mkatolika, nikasema huyu ni Yesu.
Yesu
Nikaona, nikapandisha macho, nikaona kwa mikono yake hapa kuna tundu, hapa kuna tundu.
uko matunda.
Nikasema huyu ni Yesu.
Yesu.
Akasema mama usiokope. Nilikuwa nakutafuta leo mimi nakupata. Na usiokope juu ya nini mama? Kuko siku nitakutembeleaka mama yangu, usiokope. Wakati aliniambia vile baba, niko mtoto wa miaka 15 na nilikuwa na faranga hapa ku kikwembe. Sadaka haikuanja leo. Nikafungura ile kikwembe, nikampokesha ile faranga sawa vile natoa sadaka.
Sadaka akaipokea.
Akaipokea. Sasa alisipokeaka akanikusa kukichwa. Akasema mama umebarikiwa na uende salama, lakini kuko siku takuyaka kukutembelea. Na njo fila linipoteaka, akapanda tena akapotea mu mawingu, niko na angalia. Sasa nilitokaka pale baba, sikuendaka tena kumai. Nikakamata mbiketi nikarudia kunyumba. Dada akanambia sababu kaniulete mai. Nikasema vyenye sikusema kama niliona kitu, nikasema mimi natetemeka na marari, nasikia magonjwa. Ile uwezo nilitosha pale, dada hakusema na mimi au hakunikaribia. Akasema basi hivi unagonjwa na tuko tunaenda mbali ukanda. Na mama yangu akunisala alikuwa Minofa na mitokaji iko inatoka Ngoma siku ya posho iko naenda kusoko ya Minofa. Basi dada yangu akasema sitaenda tena, sitaendelea na wewe na safari na huko mkonja, nitakuya kukukamata kwa safari ya nyuma. Juu alikuwa komeresa, anatosha manjanja ukanda, anatosha kila kitu, anaushisha, anaoya bakaka yake. Njoo kwanza alijenga nyumba ya linjanja mumungini yetu.
Sasa hapo kwenye ulipata sasa ile neema na ukaweza kumzaa nabii. Maisha ya kinabii ya Amirado, Prophet Amirado, unaamini kweli nguvu ya Mungu iko ndani yake?
Naamini kama nguvu ya Mungu iko ndani mwake. Juu nilibeba mimba 12, yeye ni mtoto wa 7. Juu vyenye alinifanyisia siku nilimusala havifanani vya wengine. Na niliona vitu vya maajabu kupitia kumzaa.
Fani vingine kupitia kumzaa
Na ili mimba ilikuwa ya komara ni ya miezi 7.
miezi 7.
Hii miezi 7 mimba narumai. Kumbe nikimbilie kwa hospitali wanitunze. Nakimbilia kule wanasema tutakutunza uendeshe ufanye nini, we urudie tu. Nikatoka pale mimi nasirika. Muko mnatunza vingine mie mnanikatalia. Sasa biko wanaitana ba munganga mbumuone mtoto huyu kinsi kwa natembea mtumbu. Hataki kubakia mtumbu. Mimi nasema sasa mimba ya miezi 7 si munitunze basi mtoto abakie mtumbu juu nikamusala ataleta makumu. Bakakatara. Nikarudia kunyumba na visirani. Papa na saa 7 nikasala mtoto mwangu munyumba.
Na ni historia tu ndefu. Nafikiri kwenye kiumbe kama Amirado nabii anapatikana ni sehemu ambako nguvu za Mungu pekee ndo zinatumika. Na ambaye niko naye hapa ndio mama mzazi wa nabii ndani ya Fizi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu ya Kusini. Hautapata nabii mwingine mwenye nguvu na uwezo kama Amirado huku kama sio yeye peke yake. Nafikiri kwanza kwa sasa hivi the one and all in town DJP, asante sana kwa kutuletea nabii ndani ya territory yetu ya Fizi.
Ndio baba. Sasa mambo ya kushangala njoo hii papa. Mie nasala mtoto vile ni wa miezi 7 lakini hafanani wa miezi 7. Anakomaa. Naita mwenzangu mwanamke mama Kitenge jirani yangu, nafungula dirisha kuyaona na nasikia sauti ya mtoto. Anakuya mbio, kukuya mbio kusema, ye, hii mimba ya kidogo hivi ya miezi 7 nje natoka muru mtoto. Na mtoto anasema eh. Alikuwa yuko anaitika na yuko anasema vyote. Ni maana yake nikaishiwa baba, nikaishiwa.
Ni maajabu.
Yote nikaona ni maajabu. Sasa siende mbali na sitaenda mbali. Juu mimi ningekuwaka nilisomaka, ningekuwa naviandika mkaratasi. Na kuwaka tu navisema juu niliviishi. Baba bukaingia. Bwana yangu anakuya, bwana yangu alikuwa mganga kakwe. Banaenda muita bibi yako anasara. Naye anashangaa, bibi yangu anasara ni mimba ya miezi 7. Bwana yangu kuingia kuchumba kwenye niko, mtoto njoo rudi. Mimba ya miezi 7 njoo mnatoka mu mtoto wote. Mtoto aseme eh. Bwana yangu anashituka. Ule mwenzangu mwenye niliita kwe kuniangalilia, alienda tu ita bwana yangu, hakurudia tena kunyumba. Aseme nilisaraka mimba 17 siaonaka mtoto anasema na natoka mtumbo. Basi bwana yangu akatunza mtoto sawa bubu, hakuna tena kusema. Akamaliza mtunza kitofu, akanipokesha mtoto wangu kwenye mimi naikala, akashokesha nani shakoshi ya mtoto, nikamfarisha, alishaenda na tunza kitofu na madawa. Juu nyumba na musari yako njoo hii nyumba ya pili njoo hospitali. Basi nikabakia na mtoto pale. Cha kushangaza njoo hiki baba. Saa 12 ngengere nalia. Mimi namwambia bwana yangu mimi naenda nawa, naye anaanza nipikia chai pale kwa veranda. Anasema wende. Nakamata nguo yangu ya mzuri, nakamata sabuni, natoka, nafunga mlango ya chumba. Natoka hapa kwa veranda kwenye wanangu yuko, naingia mudushi. Juu tulikuwa na manyumba ya umeme, nafungura mai, na nawa na nawa nachisikia bie. Wanangu yuko napika chai. Natoka kunawa na chipakala mafuta na fara nguo ya mzuri, vile vingine vinabakia Mungu. Na tambuka wanangu hapa iko natia chai muteremusi. Ni kuingia kuchumba sione mtoto.
Akapotea.
Mtoto akapotea. Mimi nalalamika mchumba. Mimi nasema Mungu we, mtoto yangu anaenda wapi? Mtoto yangu anaenda wapi? Mungu niliacha na byenye nilimralisha hako biko pale. Mtoto hakuwaki. Basi wakati nilianja lia vile wanangu akasema hapa nje. Wewe mtu umesala mzuri unaanja tena makelele ya kulialia na Mungu amekusaidia umesala mzuri. Mchagwe tunaye analia mkibembe. Wakati nalia vile usingizi bukaniiba. Sitakwambia nilishtukaka na saa ngapi. Ni Mungu ndio anajua.
Mungu ndo anajua.
Baba nikashituka sasa msingisi wanangu naye kwenye alianguka kule naye alisharara. Sasa mie yu ni manyumba ya umeme naona Kukitanda naona soa tu mikono twa mtoto. Nasema ni nini hii banduku? Naona nini? Nasimama pale kwenye nilikuwa nalilia, nasokea kidogo, naona hii. Nasema mtoto wangu njoo huyu, Mungu we, mtoto wangu njoo huyu. Wanangu nani? Unasema nini? Mimi nasema mtoto wangu njoo huyu. Nanyangura mtoto. Baba kunyangura mtoto. Bande yenye baba yake alifunga mkitofu haikuwake. Kitofu kiko kinarembelea. Lakini nguo ya yuru iko na pataruni ilimfarisha.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.